Wananchi wilayani Mufindi wameipongeza Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kupitia shamba la miti Sao Hill kwa kuendelea kukuza vipaji vya michezo kwa wananchi hao kupitia bonanza la michezo linalofahamika kama Misitu Sports Bonanza. Wananchi hao wamesema hayo wakati wa ufunguzi wa bonanza la Misitu Sports Bonanza yaliyofanyika katika tarafa ya 4 Kitasengwa na kufunguliwa na diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo, ambapo wameipongeza TFS kupitia shamba la miti Sao Hill kwa kuandaa bonanza hilo kwani limekuwa na manufaa kwao.
Kwanza kabisa michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni afya. Kuna wafanyabiashara wengi leo wamejiingizia kipato chao kidogo. Nipende kutoa wito kwa wananchi wa hapa Kitasengwa kuendelea kuzingatia elimu inayotolewa kupitia bonanza hili, kwa kuwa tunajifunza vitu mbalimbali, kwa mfano uhifadhi wa misitu, ufugaji wa nyuki, lakini pia jinsi ya kutunza vyanzo vya maji.
Bonanza kama hili kwanza linakutanisha watu mbalimbali, pia linafundisha watu kwamba sio kwamba kuhifadhi misitu tu au kuzuia moto tu wakati unatokea, lakini hata wakati mwingine namna ya kupanda miti, namna ya kuitunza ile miti.
Kaimu mhifadhi mkuu wa tarafa ya 4 Mgololo Lukilo Maila amesema lengo kubwa la bonanza hilo ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya moto katika misitu, huku akiweka bayana kuwa bonanza hilo limekuwa ni chachu kubwa katika kudhibiti majanga ya moto.
Tunaipasha jamii au tunaielimisha jamii juu ya madhara ya moto katika misitu yetu. Lakini pia tunaihamasisha jamii kupanda miti kwa sababu sasa hivi uchumi wa miti imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha uchumi katika familia zetu. Kwa pamoja na kwamba tunatoa elimu juu ya moto, lakini pia tunatoa elimu juu ya umuhimu wa jamii kupanda miti kwa ajili ya kuinua kipato cha familia zao. Toka tumeanza bonanza hili na kadri siku zinavyozidi kwenda, matukio ya moto katika shamba letu yanazidi kupungua. Tukichukulia mfano mwaka huu tumepoteza takribani hekta 90 tu katika shamba zima, kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza tunapoteza hekta chache.
Na mratibu wa Misitu Sports Bonanza Frenki Milanzi akatoa ratiba ya michezo hiyo, huku fainali ikitarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi huu wa 12 2022 katika uwanja wa mpira wa Ihefu makao makuu ya shamba.
Michezo hii kwa kila tarafa inajumuisha timu 8. Kwa shamba zima, maana tutakuwa na timu 32, kwa maana vijiji 32. Baada ya mizunguko hii kwenye matarafa, tutaendelea na nusu fainali ambayo itafanyika kwenye makao makuu ya shamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 12, ambapo hii nusu fainali itakutanisha washindi kutoka katika kila tarafa. Na nusu fainali ya Misitu Sports Bonanza kwa mwaka 2022 itafanyika siku ya tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022 kwenye uwanja wa mpira wa Ihefu makao makuu ya shamba, ambapo siku hiyo itachezwa fainali, lakini pia itakuwa ni siku ya kumtafuta mshindi wa tatu, ambapo mechi ya kumtafuta mshindi wa tatu itaanza saa 8 mchana na saa 10 kamili itakuwa ni mechi ya fainali.
Akifungua mashindano hayo, diwani wa kata ya Makungu Felix Lwimbo amewataka wananchi kuhakikisha wanatunza misitu na kuacha kuchoma ovyo bila kufuata utaratibu sanjari na kuwasihi kutumia fursa zinazotokana na mazao ya misitu.
Bila misitu leo hatungekutana hapa. Tumekutana hapa kwa sababu ya misitu. Wito wangu ni kwamba naomba tuilinde misitu, naomba tuitunze misitu kwa sababu ziko faida nyingi sana ambazo zinatokana na misitu. Maisha yetu yameboreka, watu wetu wameboreka kwa sababu ya misitu. Kwa hiyo ninaomba sana tuitunze misitu. Lakini yanapotokea majanga ya moto, usisubiri mpaka ufatwe. Unapokuwa umeona kuna janga la moto, basi utoke ujitokeze, uamini kwamba kama mwenzako leo msitu unateketea, maana yake anaukaribisha umaskini.
Mtazamaji, timu zilizoshiriki katika ufunguzi wa bonanza hili ni timu 6 ambazo ni Misitu Kitasengwa, Magunguli, Mabaoni, Lugolofu pamoja na Mpanga, ambapo Mabaoni wameibuka washindi kwa goli moja lililowekwa kambani na Victor Msea katika dakika ya 53 ya mchezo katika kipindi cha pili. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.